Wanaojiamini, hao ndio wanaojiamini. Aliye na Yesu hahitaji bodyguard, aliye na Yesu hahitaji mkuki, aliye na Yesu hahitaji panga, aliye na Yesu hahitaji mshale, aliye na Yesu hahitaji chochote. Yesu akiwapo, unaweza ukaona mahali hapa ni kama tuko peke yetu, lakini liko jeshi kutoka kiti cha jeshi limezunguka. Wewe usiloliona kwa macho ya nyama, lakini linajitosheleza, lina silaha zote, lina mabomu, lina bunduki, lina kila kitu. Na hili ndio ambalo mtu akimwamini Yesu, akimkubali Yesu, utalala nalo, utasafiri nalo, utakwenda shambani nalo, kwenye biashara nalo. Kwa nini? Linakupa kujiamini. Ndilo jeshi la maana. Wako watu ambao wameajiri walinzi kwenye nyumba zao, lakini bado wameibiwa, lakini bado walijikuta wamekufa ndani, lakini bado wamebomolewa. Kwa nini? Kwa sababu ndio maana imeandikwa, mlinzi yeyote alindaye mji pasipo Yesu akesha bure. Yuko mlinzi maarufu, yuko mlinzi ambaye anaitwa Yesu. Huyu akimpata mtu, mtu akimvaa huyu aliyesema ninaingia ndani yako na wewe ndani yangu. Na ndio maana watu wa pekee ambao ni watu wa ajabu ni mtu aliyeokoka. Kwa nje ni binadamu, unamuona ni mtu, lakini ndani yuko Mungu. Na huyo Mungu saa ya shida, saa ya tabu, saa ya vita, yule aliyeko ndani anajitokeza, anapigana, huyo ananyamaza. Kama ilivyoandikwa, nitanyamaza kimya, lakini yeye atawapigania. Hebu sema amina kwa jina la Yesu. Na ndio maana aliye na Yesu, ukiona, nisikilize, aliye na Yesu Kristo, ukiona amenyamaza kama yuko kwenye vita, ukiona amenyamaza kama umemkorofisha, ukiona amenyamaza, maana yake ameruhusu jeshi la mbinguni, jeshi la mbinguni lipigane kwa niaba yake, lipigane kwa ajili yake, lipigane limtetee. Na ndio maana wote waliotetewa na Yesu, Yesu alitukuzwa kwao. Hebu sema amina kwa jina la Yesu.
Amen.
Namshukuru Mungu. Inawezekana kuna mtu anajiuliza, hizi habari zimetoka wapi? Mbona sijawahi kuzisikia maishani masikioni mwangu? Mbona vizazi vingi vimepita, lakini hizi habari sijazisikia? Na nataka nikwambie, ni habari ambazo mbingu ilikusudia zinenwe tangu zamani. Nataka nikwambie, inawezekana hauelewi, lakini hapa tulipo wenzako tumepata neema. Na ndio maana unaweza ukaona mtu anaongea ni kama vile anapasuka, lakini kwa nini? Kwa sababu mbingu tumeichungulia, jehanamu tumeichungulia, tunaelewa walioko huko ni wa namna gani, walioko kuzimu ni wa namna gani, walioko jehanamu ni wa namna gani. Ni wale ambao wamezikataa hizi habari. Hao ndio wako kwenye shimo, hao ndio wanalia, hao ndio wanaomboleza. Na ndio maana Yesu akatutuma akasema, mmeona kwa macho yenu, mmesikia kwa masikio yenu, hayarudini duniani. Kawaeleze wanadamu, kawaambia ya kwamba yeyote atendaye haya, aipendaye dunia na mambo yaliyoko duniani, anasema hivi, sehemu yake ni kama vile mlivyoona huko kuliko na shimo, huko kuliko na kilio, huko kuliko na lava ya moto, huko ndiko makao yao ya milele na milele, huko ndio mwisho wao wa milele na milele. Na ndio maana tunawaambia, na ndio maana tunawaeleza. Sikiliza nikwambie kwamba umeamua kuamini, hujaamua, lakini moja aliyotuambia Yesu ya kwamba piga kelele waeleze, piga kelele waambie ya kwamba iko hatari mbele yao, ya kwamba mambo haya yatawafanya wajute milele, yatawafanya walie milele. Uliyesikia habari hizi jioni ya leo, una neema kama ukizisadiki, una neema kama ukiamini, una bahati nzuri, lakini kama ukizikataa utajuta milele. Sema amina kwa jina la Yesu.
Yeah.
Semeni amina kwa jina la Yesu.
Amen. Mina.
Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Unayempenda Yesu mpige Bwana Yesu makofi mengi.
Amen. Amen.
Inawezekana yuko mtu anasema,